Magufuli kwa kile kitendo cha kusema mikopo hii ya 10% ilitoka toka 2009, lakini ikawa haijulikani zile pesa zinakwenda wapi. Sasa yeye alipoingia madarakani 2015 akasema kwamba tuitangaze, na mimi kama meya ilibidi sasa nitangaze kwenye vyombo vya habari na nitangaze kwa wananchi. Kwa hadi hivi sasa tumeshatoa takriban bilioni 1 na milioni 853, na kuanzia tarehe 17 kuendelea muda wote kutokea hapo ni kwamba tutatoa takriban bilioni 2 na milioni 100, na humo tumewalenga wanawake wajane ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesisitiza sana lazima wapate mkopo, na vile vile tumewalenga vijana na kina mama na wasanii wameingia katika mkopo huo huo na walemavu. Na kwenye mikopo ni kwamba hadi hivi sasa tumeshatoa vikundi takribani vya kina mama wajane 288. Hadi hivi ninavyoongea na wewe bado tunaorodhesha. Kwa hiyo idadi kamili tutakuja kuijua Jumatatu ndo tunafunga rasmi. Lakini changamoto iliyokuwepo kubwa ndani ya manispaa, mahitaji kwa hao walioomba tayari takriban bilioni 5 zinatakiwa zitoke, lakini mwongozo wa 10% na mapato ambayo tunasimama tunakusanya nayo sisi yamesimama kwenye takriban bilioni 4 na pointi kama moja hivi. Kwa hiyo bilioni 21 ndio tutakayotoa. Sasa hatujajua tutafanyaje bilioni zile 3 namna kuwasaidia wananchi wengine ambao wanahitaji, kwa sababu wengi washazikimbia taasisi za kibenki, washazikimbia taasisi za kifedha ambazo zina mariba makubwa, na huku manispaa hakuna riba. Ukikopesha 100,000 unarudisha 100,000, ukipewa milioni 1 unarudishwa milioni 1. Ongeze na kubwa vile vile ni kwamba wasikate tamaa. Sisi kama viongozi kuna maeneo ambayo tumeandaa fursa za kuwatafutia wao ili waweze kufanya biashara, kwa sababu changamoto kubwa ni masoko. Lakini juzi tu kuna pesa ambazo tumepitisha kama halmashauri. Kuna uwanja pale Mnazi Mmoja, uwanja wa Mashujaa, tutajenga kwa ajili ya wafanya biashara wajasiriamali hawa wadogo wadogo ili tuwanyanyue, na eneo ambao la Ocean Road ile tayari mkandarasi yupo site, likikamilika wafanyabiashara wote watakwenda kuweka bidhaa zao. Ina maana hata wageni ambao wanakuja kufanya visiting Ilala Municipal wana maeneo ambao wanaweza kaona ujasiriamali wa Kitanzania namna ulivyo.
Naitwa Evelyn Munisi, mkurugenzi wa taasisi ya Evelyn Munisi ambayo makao yake makuu ni Mbezi ya Kimara. Tupo katika manispaa ya Kibamba, tupo Ubungo, na taasisi yetu ilianza kazi rasmi mwaka 2015, kupata usajili tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huo, na tukaanza kazi rasmi. Tulianza kwa kukusanya wajane na kuanza kuwawezesha. Tunawawezesha kiuchumi kwa kuwafundisha kazi za mikono na kuwawezesha namna ya kupata mitaji ili kuweza kuanza biashara. Vile vile tulikuwa tunawasaidia pia kisheria wale ambao walikuwa na kesi za mirathi na vile vile kisaikolojia, maana wajane wanakuwa na mengi. Mwingine anaweza kawa aliachwa na vitu vingi na mali. Sasa ile kujiona mjane tu basi huwa wanabweteka. Yaani kile kidogo cha kuitwa mjane atakaa kwa sababu ni mjane. Kwa hiyo hata vile vilivyokuwepo vinapotea badala ya vizidi kuongezeka. Kwa sisi tumewakua tukiwafungua macho, yani tukiwafungua fahamu zao kwamba mjane ni jina tu kama mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa mjane na ukafanya mambo yako, aliyekufa ameshaenda, wewe ndio ubaki kuendeleza. Kama ilivyo mama ndiye mhimili wa familia. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na baadaye, baada ya serikali ya awamu ya 5 kuanza kukopesha, ikawa rahisi kwetu sisi sasa. Baada ya kupata mafundisho wanakuwa na mikopo. Kwa hiyo tukawa tunawafungulia vikundi na tayari mpaka sasa hizi tuna wajane zaidi ya 1500. Na pia vikundi vya wajasiriamali vya kawaida ambao sio wajane tunavyo zaidi ya 45 na bado tunaendelea kusajili. Maana tunawakusanya, tunawapa elimu, tunawafungulia na vikundi. Tulikuwa na kampeni, tulizindua kampeni katika juhudi kuunga mkono tu juhudi za rais wetu za kujenga Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda. Basi na sisi tukawazindua kampeni yetu, sisi tuliona tufanye kwa vitendo, isiishie tu maneno tu Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda kama wengine. Sisi tumeingia kwenye matendo zaidi. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu. Ile kampeni tulizindua ambayo inaitwa Anzisha na Umiliki Kiwanda Chako na Evelyn Munisi Foundation. Ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Tulifundisha bidhaa 5 tu katika manispaa yetu ya Ubungo. Zile bidhaa 5 tulizofundisha wanawake, baada ya mwezi mmoja tulikuwa tunapata simu kutoka halmashauri kwenye idara ya maendeleo ya jamii, wanatupigia simu kwamba wamekuja vikundi, vimekuja vimeleta bidhaa, vimekuja kuonyesha bidhaa, vinashukuru. Wamama wanazalisha sabuni za unga vibaya sana kule kwetu. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekaniki, lakini kupitia taasisi yetu ya Evelyn Munisi kimewezekana. Tuna walimu wazuri sana kufanya hivyo vitu na tunafundisha vitu vingi. Tunafundisha hiyo sabuni ya unga, sabuni za maji, dawa za usafi, sabuni za vipande.
Tunafundisha kilimo cha aina zote, ufugaji small scale na large scale, ujenzi wa mabanda. Tunafundisha kutengeneza vitu vingi, ushonaji, ufumaji, mazulia. Yani hii viwanda, ile viwanda sisi tumeisimamia, yani ile tumejikita kabisa. Usindikaji, tunafundisha mpaka uvuvi, tunafundisha ufugaji wa aina zote. Na kilimo tunachofundisha sisi pia tunafundisha kilimo rahisi. Sio mpaka uwe na maeka 10 ndio ujiite mkulima. Mkulima unaweza ukalima. Sisi tunafundisha mama kulima mboga tu za kula nyumbani zile, mama analima kwenye kiroba chake na anazalisha mboga nyingi za kutosha. Hivi hivi viroba ni bustani. Tukawafundisha pia hata kutumia basi nguo zilizochoka choka wasitupe, vitenge, hata neti zilizochoka choka hawatupi. Kwao sasa nimekuwa ni bustani.